Biashara ya ushonaji shanga inapoendelea kunoga katika baadhi ya kaunti za Bonde la Ufa, baadhi ya wanawake hawa kutoka eneo la Naiboga wamekabidhi usimamizi wa maeneo ya kuhifadhi wanyamapori ya shilingi milioni 2, pesa ambazo zimetokana na biashara ya ushonaji wa shanga.
Kwa na siku ya wamama kusherekea siku yao ya kupeana pesa kwa conservancy zao. Pesa 5% of the sales that goes back to the conservancy kama conservation fee ya kusaidia kuhifadhi wanyama wetu na conservancy yetu. Kwa hivyo wamama wetu hupeana cheki kila mwaka kupea board yao.
The women who are star beaders or who make beads, through their beads that they are selling, they were able to get 5% of their money or that they are getting to be able to give back to the community.
Beatrice Leimparia, na ambaye ni msimamizi wa shirika hili la ushonaji wa shanga, alisifia juhudi za wanawake hawa za kujishughulisha na ushonaji shanga, akisema biashara hii imewasaidia maishani. Inatazamia wanawake hao wamekuwa wakipata takriban shilingi 5,000 kila mwezi, changamoto kuu ikiwa ni upatikanaji wa masoko.
Hii pesa ambayo wamama wanapeana kwa conservancy yao imewasaidia sana. Tunaona imeinua wao sana katika community, kwa sababu hii pesa itaingia kwa conservancy huko, itaenda kuhudumia project tofauti tofauti. Kila Ijumaa wamama wameshona shanga, iko mama anapata 5,000 mwisho wa mwezi, 3, 4, kulingana na ile orders ambayo tuko nayo. Na hao mama wa shanga usaidizi kubwa ambao wanahitaji ni soko.
Haya yanajia wakati ambao wanawake hao wamepokea mafunzo ya uongozi ya kijamii kutoka shirika la Northern Rangeland Trust NRT. Mafunzo haya yakinuia kuwasaidia katika uongozi wa kijamii na familia zao.
Tulikuwa na wamama wetu ambao bado ni washanga, walipitia mafunzo ya uongozi katika project yetu. Hawa wamama, hiyo mafunzo itawasaidia katika familia, katika community, just the general management. It's really helpful for them. It's helping them to move forward.
Tunaanza foundation nyumbani, na familia ikibadilika kutoka nyumbani, jamii itabadilika, sababu kila kitu inaanza nyumbani kwako. Ukifanya nyumbani iwe mzuri bora zaidi, na pia jamii una matumaini ya kwamba huyo mtu anaweza toka kwa jamii.
Ruth Ndanu, Undugu TV.